Asifiwe. Haitoshi. Haleluya. Nimewaambia muwe makini na hii siku. Au mmesahau? Na mmeelewa sasa nilivyowaambia muwe makini. Sikuwa nimeongea chochote na watu. Nimemuona Mungu kabisa. Lakini nilisikia nikija hapa niwaambie hii siku msifanye nayo mchezo. Na haijaisha. Kwa hiyo bado usifanye nayo mchezo.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifanye nayo mchezo. Asante Pastor, Mheshimiwa Pastor Mwita, mkurugenzi mkuu, pamoja na meza yote kuu. Naomba nirudie tena, mkurugenzi mkuu na mke wako pamoja na meza kuu. Tulikuwa hapa na baba katibu mkuu, alitufungulia mahali hapa, anawasalimu sana. Alitamani arudi, lakini kazi zikawa nyingi, lakini anawapenda sana. Alipokuwa katikati yetu alifurahi sana. Mmebarikiwa. Asanteni kwa ukarimu wenu wote ambao mmeonyesha kwangu. Mungu awabariki sana. Baba Askofu Mkuu yuko nje ya Afrika, anawasalimu sana, anafuatilia kila kitu kinachoendelea, anawapenda sana. Pia na makamu askofu mkuu anafuatilia vitu vinavyoendelea mahali hapa, anawasalimu sana. Ninasimama mahali hapa kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu ili niweze kusema neno la kufunga. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji. Rudia tena hayo maneno. Wewe ni Bwana Bado hajakoma kuwepo hapa. Narudia tena, yupo hapa kwa wingi. Mungu yuko hapa. Yuko hapa. Mungu tunayemtumikia hayuko kaburini. Yu hai. Yesu Kristo yu hai. Hata sasa anaendelea kuponya. Hata sasa anaendelea kufungua watu. Anatenda miujiza. Na ninajua kuna miujiza mingi sana imefanyika hapa. Lakini tunaenda kukamilisha miujiza michache. Yesu mponyaji, Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda ishara. Naomba tuketi. Asante President. Yesu mtenda miujiza, hata sasa anaponya. Ni wiki 2-3 tulikuwa Morogoro, na nilisimama pale nikawaambia tunamhubiri Yesu mtenda miujiza. Nilikuwa na dakika 30 za kusema na kufanya maombezi. Nikawaambia Yesu anaponya. Na baada ya kuomba watu wakaanza kushuhudia miujiza iliyofanyika. Mwingine anasema sikio langu lilikuwa halisikii likafunguka. Sio moja. Watu ambao masikio yalifunguliwa sio mmoja. Watu walitaja miujiza. Mwingine mahali nilienda mtu alikuwa amepata ajali. Alafu ilikuwa ni Katavi Aaron. Sijui ni Katavi, sijui ni wapi. Pale pale akanyoosha mikono. Bwana akawa amemnyoosha pale pale. Katika hii mizunguko, kuna mzunguko nimetembea sasa tunazunguka maeneo mengi. Lakini kila tunapoenda Mungu anafanya miujiza. Anatenda ishara. Naona ishara za kutosha hapa. Miujiza hata utakaye tufuatilia baadaye na tufuatilia sasa hivi, miujiza ya kutosha mahali hapa katika jina la Yesu. Umekuja kwenye kongamano hili, ulikuwa uzai mwakani, sema ni kwa sababu hili linawahi sana. Ilingekuwa ni wakati kama ungekuja na mtoto hapa. Yaani lingekuwa linafanyika mwezi kama huu, ulikuwa unakuja kwenye kongamano hilo umebeba mtoto hapa. Nikaenda kanisa moja nikahubiri Yesu wa dakika za mwisho. Nikawaambia kuna wakati mambo yanaweza kukubana, alafu ikafika mahali ukasema ah, basi nimekubali. Ukaamua sasa acha nikubali, haya ndio maisha. Nikamwambia tunakataa hayo sio maisha. Hauendi kufa hivyo. Haiwi kama ambavyo mazingira yanakuambia. Kumbe wakati nahubiri pale kuna mama anatafuta mtoto hajapata. Nikasema namhubiri Yesu wa dakika za mwisho. Wakati unafikiri haiwezekani, ndio inawezekana. Baada ya wiki 3 akanipigia simu akasema ninamuogopa Mungu unayemtumikia. Nikamwambia kwa nini? Akasema kuna siku nitakwambia. Kwa hiyo akaja kuniambia wakati mtoto amezaliwa. Kwa hiyo baada ya kusikia ujumbe ndani ya wiki 3 tayari ameshatambua ana ujauzito. Sio ndio ujauzito uliingia. Akatambua ana ujauzito. Nasema natangaza miujiza katika jina la Yesu. Hauwezi kutoka Kigoma ukaja hapa ukaondoka hivyo hivyo. Huwezi kutoka sijui Karagwe ukaja hapa ukaondoka hivyo hivyo.
Huwezi kuja hapa na shida ukaondoka vile vile. Huwezi kukutana na Yesu mahali Yesu anakaa, mahali Yesu anahubiriwa, mahali Yesu watu alafu urudi na shida. Haiwezekani. Ni jioni ya ishara, ni jioni ya miujiza, ni jioni ya kukutana na Bwana katika jina la Yesu. Ninavyozungumza sasa hivi kuna miujiza inafanyika hapa. Hamuelewi kitu nazungumza. Ninavyozungumza sasa hivi kuna ishara zinafanyika hapa. Kuna watu wanapona hapa. Kuna watu wanafunguliwa hapa. Mkurugenzi, utaandikiwa message za shuhuda. Na hiyo miujiza muandikie mkurugenzi. Tulikuwa hapa kwenye WWK. Nimepata message za ishara na miujiza. Tulikuwa hapa na niliwaambia watu hivyo hivyo. Kuna mama alitokea Kagera. Huo ushuhuda wa ajabu sana. Akaja na mtoto hivyo hivyo. Akamwacha hapo Manyoni, ndio mume wake yupo. Yule mtoto alikuwa shingo yake tangu baada ya kuzaliwa miezi mitatu ilivimba. Ilikuwa imevimba kote. Wamemtibu mpaka yuko darasa la 3 hajapona. Maana yake mpaka mama yake anakuja hapa. Niliwaambia hapa ni headquarter bwana. Hapa ni makao makuu ya Tanzania Assemblies of God. Na Mungu anaheshimu hiyo protokali. Hapa miujiza itafanyika. Hapa ishara zitafanyika. Na shetani ajue hivyo. Ni makao makuu hapa. Yule mama mume wake akamwambia, huyu mtoto wewe muache hapa, nenda kwenye WWK kwa sababu hata wewe sio daktari. Wakati nimesimama hapa nikiwa nawaambia watu tabiri, tamka miujiza hata kwa watu ambao hawako hapa. Kumbe yule mama anasema, anaondoka, anarudi hapo Manyoni, akakuta mtoto anaandika kwenye ile meseji yake, amepona, shingo yake iko kama ya Kinyarwanda. Ndicho alichoandika pale. Sasa sijui Wanyarwanda wako wapi tuone shingo zao, lakini anasema shingo ya mtoto wangu huyu Yesu anaweza kufanya kitu madaktari hawawezi kufanya. Anaweza kufanya kitu. Hatutengenezi miujiza. Nimeona watu wakipona. Nimeona Yesu akifanya masikio yaachiwe yaliyoziba. Nikiwa Matosa mimi nililetewa binti haoni, haongei, binti wa Kiislamu. Alivyoletwa pale nikawaambia mnaamini? Akasema ninaamini. Ni yule jamaa amevaa suruali hiko hivi. Kwa hiyo shida imemkaba ikabidi aje kanisani. Nikamwambia sasa hivi anaenda kuona, kwa sababu alikuwa anaona. Alafu macho yakazima akashindwa kuongea. Nikamwambia sasa hivi anaenda kuona, sasa hivi anaenda kuongea. Hivi hivi nawaambia, hivi hivi kama mchezo. Hivi hivi. Tukaanza kuomba. Ibada inaendelea kule ya jioni. Kabla ya ibada haijaisha kule, kwanza tuliomba pale, nikaona na wenyewe wanashikashika miguu, nikamwambia tokeni nje. Nikawatoa nje. Tukabaki wawili, mimi na mwalimu wake ameokoka. Tukaanza kuomba. Baadaye nikaona chozi la binti linadondoka hivi. Nikalifuta hivi, alafu akaniambia naona. Nikasahau kwamba hata kusema naona alikuwa hawezi kuongea. Nikasema umesemaje? Akasema naona. Kwa hiyo akaona, akazungumza. Baba yake akaingia pale ndani. Kwanza nikamuuliza yule nani, akasema yule ni anko wangu. Baba yake alipokuja pale akasema ningekuwa na bilioni 1 leo hii nilikuwa naitoa hapa. Nikaambia kwa taarifa yako, hapa hautatoa hata shilingi 10.
Yesu yu hai. Yesu anaponya. Yesu ni jina kubwa kuliko kansa. Yesu ni jina kubwa kuliko jambo lolote. Yu hai. Yuko mahali hapa. Ni saa ya miujiza, ni saa ya ishara, ni saa ya kuondoka ukiwa mzima. Sitaki kujali umeombewa, haituhusu hiyo. Inayotuhusu ni leo. Mungu hufanya sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, saa ya ishara ni sasa, saa ya kuokoka ni sasa, saa ya kuponya ni sasa, sio kesho. Sasa unapona, sasa unakuwa mzima katika jina la Yesu aliye hai. Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yanayoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sintatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ni Mungu nikuponyaye. Jambo la kwanza nataka ujue kwamba kila ugonjwa ni kiroho. Kila ugonjwa ni ishu ya kiroho. Maana yake kama kiroho kisingeharibika hakuna ugonjwa. Maana yake, na kama ni hivyo, ugonjwa mahali pake sahihi sana ni katika ulimwengu wa roho. Yaani tatizo lilonalo, kama kuna ugonjwa, mahali pake sahihi pa kuweka ni katika ulimwengu wa roho. Anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Anasema mimi ni daktari wako. Daktari wako, personal physician. Daktari wako anaitwa Yesu, daktari wako wa kwanza. Nataka nikupe shuhuda kadhaa, nikuombee. Naongea ili nikujengee imani. Kuna kipindi nilikuwa nabeba laptop alafu nilikuwa natembea sana, na lile laptop lilikuwa kubwa. Sasa kwa sababu nilikuwa natembea sana kwenda na kurudi, nikaanza kupata shida kwenye uti wa mgongo. Ikafika mahali napata maumivu, nikikaa na umu nasikia moto unawaka. Nikakaa hata kukaa siku ile nikawa naumwa. Sasa nikaamka usiku nikaanza kumuomba Mungu. Nimekaa nimepiga magoti na muomba Mungu. Alafu baadaye nikakumbuka kwamba naumwa mgongo. Kuna kitu kama taa ikawaka ndani, ikanikumbusha unaumwa mgongo. Nikausemesha mgongo, nikamwambia mgongo, katika jina la Yesu huna madai kwangu. Sentensi rahisi sana. Nilipoisema kivyepesi sana, nikasikia kama maji yamemwagwa kuanzia hapa ya baridi, alafu yakatembea kwenye uti wa mgongo mpaka chini. Nikawa mzima mpaka leo. Mpaka leo. Mnafikiri Mungu, yani wakati unafikiri yani Mungu huponya kimasiara, ndio kitu nataka kusema. Kimasiara, kwa sababu usiku na mchana kwake Mungu ni sawa. Yani kama ishu ya giza na mchana ni ya kwako wewe, lakini Mungu anavyoona mchana ndivyo anavyoona usiku. Hilo ndo nataka uelewe. Lakini swala la ukubwa na udogo ni ishu yako, lakini kwa Mungu hakuna jambo dogo, alafu kwa Mungu hakuna jambo kubwa. Haujanielewa kitu nimezungumza? Yaani Mungu ni mkubwa kiasi kwamba hakuna jambo dogo alafu hakuna jambo kubwa. Ishu ya ukubwa ni ya kwako, alafu kwa Mungu hakuna msamiati kwamba haliwezekani. Na ndio sababu kuna mtu alikuja pale mgonjwa akasema nimeenda kwa wanafunzi imeshindikana. Alafu anamwambia Yesu, ukiweza waweza kuniponya. Alafu Yesu akasema umesemaje? Ukiweza. Ukiangalia pale kuna alama ya kuuliza, ya kushangaa. Ukiweza, Yaani unakuja kwa Yesu alafu unauliza kuwezekana. Ukija kwa Yesu kama unaamini, yote yanawezekana. Issue sio Yesu, issue ni wewe. Unaamini? Unataka nikufanyeje? Sio kwamba Yesu ajui nini wanataka. Unataka nikufanyeje? Je, una uhakika kitu unachokitaka? Anasema nataka kuona Bwana. Alafu anasema sawa sawa na imani yako. Ona, sio sawa sawa na nguvu zangu. Nina nguvu za kukufanya uone saa yoyote, lakini unaamini? Kwa hiyo sawa sawa na imani yako, pona. Unajua ningeamua kuanza kuomba kwa jina la Yesu na mngeanza kupona, lakini najenga imani zenu. Hapa sio kwamba ni Mungu, hapa sidili na Mungu, hapa nashughulika na wewe. Yaani nakuweka katika line ya kupokea muujiza, lakini muujiza uko mahali hapa. Kila mahali ukitembea utagongana na miujiza. Nguvu ya miujiza inatembea mahali hapa, haunielewi. Nguvu ya miujiza inatembea mahali hapa, haunielewi. Nguvu ya miujiza inatembea mahali hapa. Sina shida na habari ya ishara na miujiza, nina shida na wewe, na ndio sababu niko mahali hapa. Ninatengeneza moyo wako ukubali miujiza. Kama ulivyookoka, okoka katika miujiza sasa. Okoka katika ulimwengu wa miujiza. Niliumwa. Nikaambia mke wangu ninachoumwa. Alafu akaniambia, nikaambia hii siambii mtu. Hii ni ya kwangu. Nitajua mimi, wewe, Mungu na shetani. Wanne ndio ambao tutajua. Akaniambia, nikaambia hii kitu huwezi kuambia mtu hii. Yaani ni mpaka ukabwe uone hakuna kabisa ndio kajisalimishe kwa daktari. Kuna magonjwa huwezi kumwambia mtu. Na ndio sababu hata siwaambii nilikuwa naumwa nini. Na wala usijaribu kuwaza, utajua. Lakini kilikuwa ni kitu fulani cha aibu kuambia mtu. Si ushaelewa? Nikaingia kwenye Google, nikaanza kutafuta, je, huyu mtu anatibuji, anaponaje? Google ikaniambia bana, hii issue ikikaa na wewe wiki tatu nne, wiki tatu, ukiona imekomaa wiki mbili, kwanza wiki mbili, ukiona imekomaa wiki mbili, hilo ni tatizo serious, mtafute daktari. Mimi imekaa zaidi ya mwezi, alafu taarifa zile zinaanza kunisumbua. Alafu siku moja nikapiga magoti. Nikapiga magoti. Nikaambia hivi, Yesu, unataka kabisa nikakae na watu niwaambie issue? Naongea naye kirahisi hivyo. Unataka kabisa mimi niende nikamwambie 1 2 3, mimi kabisa. Naanzaje? Nikasoma huu mstari wa kwanza niliowasomea hapa. Nikamwambia wewe ni daktari wangu. Kesho yake nilikuwa nimepona. Sio kesho kutwa. Kesho yake nikaambia mke wangu nimepona. Haamini. Hataki kuamini. Anasema hili tatizo limeniupa mawazo sana. Yaani hata yeye mwenyewe lilikuwa linamchanganya. Nikamwambia nimepona. Ye, ndio nimepona hivyo. Yaani leo ndio unaenda kupona hivyo. Yaani kimasiara hivi hivi. Yaani hivi hivi ndio unaenda kupona. Hivi. Hivi. Inabidi niwaambie shuhuda zangu mwenyewe. Kwa sababu nikianza kuambia za watu, mimi nimeponywa mara nyingi na Yesu. Au nielewe, nimeponywa. Yaani mimi nimeona mkono wa Yesu unaoponya, ukiniponya mimi. Kuna wakati shetani anajenga doubt. Unafika mahali kuna hivi kweli naweza unawekea tu mtu mikono hivi anapona. Alafu unatikisa kichwa, no. Juzi nimepona. Naambia shetani Mungu anaponya. Yamkini kuna mtu yuko hapa. Hivi kweli anacho, natikisa kichwa hivi. Tikisa kichwa, nimesema hivi. Au nielewi, fanya hivi. Ambia shetani, leo ni siku yangu, muujiza wangu. Biblia inasema alibeba masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu. Kama umefika njia panda, kuna ugonjwa uko ndani yako, unafika mahali una masikitiko, Yesu amebeba. Kama imefika mahali una huzuni, una raha, una mashaka, Yesu amebeba. Yesu amebeba.
Katika jina la Yesu, kila ugonjwa ulioko hapa Yesu amebeba. Kila shetani aelewe Yesu amebeba. Yesu amebeba magonjwa. Yesu amechukua magonjwa. Yesu amebeba vidonda vya tumbo. Yesu amebeba magonjwa katika tumbo la mtu. Kila uvimbe ulioko kwenye kifua, kila uvimbe ulioko kwenye tumbo, kila uvimbe ulioko kwenye maziwa, kila uvimbe ulioko kwenye shingo, Yesu amebeba. Yesu amebeba kansa. Amebeba kansa ya tumbo, amebeba kansa ya kizazi. Nasema Yesu amebeba kila ugonjwa ulioko mahali hapa. Nataka usikie kwamba Yesu amebeba. Yesu amebeba TB, Yesu amebeba ukimwi, Yesu amebeba kila ugonjwa ulioko mahali hapa. Yesu amebeba kila macho yasiyoona, Yesu amebeba kila macho yasiyoona, Yesu amebeba masikio yaliyoziba, Yesu amebeba. Yesu amebeba. Yesu amebeba. Yesu amebeba. Yeye mwenyewe amebeba magonjwa yetu. Yeye mwenyewe amebeba madhaifu yetu. Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, mwenye wewe amebeba. Ukienda mtaani unaweza kukutana na mbwa. Mbwa koko watu wanampiga mawe kwa sababu hana mwenyewe, watampiga mawe. Lakini kuna mbwa utakuta amefungwa kamba, alafu mwenye naye anatembea naye, hakuna mtu atampiga mawe kwa sababu wanatembea barabarani na mwenyewe yupo. Biblia inasema mwenyewe amebeba magonjwa yetu, mwenyewe amebeba madhaifu yetu, mwenyewe amebeba. Unaweza kutembea na tatizo linalotesa wengine, wewe likakuachia katika jina la Yesu. Kati ya wewe na tatizo, tatizo liondoke, wewe uendelee mbele katika jina la Yesu. Bado una kazi ya kufanya, bado una utumishi wa kufanya. Shetani akuachie, chochote kilichokushika kikuachie. Simama kwa miguu yako. Una shida, una ugonjwa, njoo hapa mbele. Ukifika hapo unapona. Ukifika hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hamtarudi katika jina la Yesu.
Yes.
Kila ugonjwa ulioko hapo unisikie. Nyanyua mikono, huo ugonjwa unanisikia. Kila ugonjwa ulioko hapo unisikie. Kila ugonjwa ulioko hapa ni roho. Nataka unisikie, nataka unielewe. Kila ugonjwa kwa jina lake. Nataka unisikie, nataka unielewe. Muda wa kukaa umeisha. Muda wa kukaa katika miili ya watu, muda wa kukaa katika huu mwili umeisha. Natangaza tangazo la mwisho, tatizo limeisha. Kadabala kadakadaba pasha kadabadagadaba padakadakadakadaba kadabadagadakadaba kadabadagadakadaba kadabadagadakadaba. Ni ugonjwa gani nataka niujue? Huo ugonjwa unaitwaje? Nataka niuelewe katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Naanza kuona ishara na miujiza. Lekadakadaba lekadakadakada lekadakadakadaba. Nataka nielewe huo ugonjwa na jina lake katika jina la Yesu. Natangaza mwisho wa magonjwa. Natangaza mwisho. Natangaza kwa wanaume, natangaza kwa wanawake, natangaza. Usiniangalie, funga macho tu, utasikia nguvu inakupiga hapa, utasikia upako na kupiga. Ndio kazi ya upako sasa. Upako, na shetani haelewi lugha nyingine, anaelewa lugha ya upako katika jina la Yesu. Kila tumbo liachie katika jina la Yesu. Kila tumbo liachie katika jina la Yesu. Nasema achia, achia, achia. Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia. Toka ndani yake. Hata kama madaktari wamesema ni allergy, katika jina la Yesu, toka, achia. Toka, achia. Nakataa kitu kinaitwa allergy. Kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu alipokuumba alikukagua. Alipokagua akaona kila alichokifanya ni chema sana. Narejesha hali yako. Narejesha afya yako. Narejesha afya yako. Pokea. Shakadabala. Pashakadaba. Parabaseka.
Usiniangalie wewe, kuna kitu kinatembea hapa. Jakadabala, jakadabala, iko operation, iko operation, iko operation, iko operation, iko operation. Wewe usiniangalie wala usifungue macho, katika jina la Yesu. Kila goti litapigwa, magoti ya magonjwa yatapigwa, kansa itapiga goti, ukimwi utapiga goti, uvimbe wa kila namna utapiga goti, kila hali ya utasa itapiga goti, kila hali ya utasa itaachia, kila hali ya utasa itapiga magoti katika jina la Yesu. Shabadagadaba shakadabada. Nyanyua sasa mikono yako, nataka niseme na Yesu. Bwana Yesu, tuko hapa Dodoma, tuko katika ukumbi wa CBC. Leo ni siku ya mwisho ya hili kongamano. Mahali hapa kuna watu kutoka kila mahali Tanzania, watu ambao wanakupenda, watu ambao ndani yao wana huduma, watu ambao wanaiamini kazi yako ya msalaba. Lakini tazama vile shetani ameamua kutesa haya maisha. Hebu tazama namna shetani ameamua kutaabisha hao watu. Lakini neno lako linasema wewe umebeba magonjwa yetu. Leo shetani ajue ya kwamba unaweza kubeba kila ugonjwa ulioko katika hili jengo, ya kwamba unaweza kubeba kila msiba ulioko ndani ya hili jengo. Wewe ndiye ambaye ulibeba msiba wa yule mwanamke aliyekuwa amepinda mgongo kwa miaka 18. Ulipokutana naye ukaambia, binti, leo ninakutoa tatizo lako. Leo hii wako wanaume wanahitaji kutuliwa. Leo hii wako wanawake wanahitaji kutuliwa. Bwana wa mabwana, ninakukumbusha ni wewe Yesu ulipokuwa duniani uliletewa ya yule mtu aliyekuwa ameparalyze, amepoza, wakampitisha juu ya paa, wakamleta mbele yako, na ulipomuona na ukaona ile imani ukamponya. Leo hii nakuletea watu wengi, na waleta mbele ya msalaba, na waleta mbele ya damu ya msalaba, na waleta mbele ya Calvary, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea kila ugonjwa mmoja mmoja, ninakemea kila ugonjwa mmoja mmoja, ninafuta kila stori za shetani, kila majibu waliopewa hospitali, ninafuta kila imani waliojengewa. Imani ya kufa ninaifuta, imani ya kutokupona ninaifuta, ninapanda imani ya kuondoka mzima sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru uzima ndani ya huyu mwanamke, ninaamuru uzima ndani ya huyu mwanaume, ninaamuru nguvu zako ziingie ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upako uguse ndani ya kichwa chao, upako uguse ndani ya mishipa yao, upako uguse ndani ya ngozi zao, upako uguse ndani ya viungo vya ndani. Magoti yao yaponywe, mishipa yao iponywe, kila cholesterol ndani ya miili yao na iyeyusha. Takataka inaitwa pressure na kuharibu, takataka inaitwa sukari na kuteketeza. Ninateketeza kila roho za magonjwa. Ninajua wewe ni roho kabisa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia. Ulikuja kwa njia moja, unajua ulikuja kwa miguu yako ugonjwa, ondoka kwa miguu yako mwenyewe. Ulikuja kwa njia moja, toka katika jina la Yesu, toka. Juu ya mtoto ambaye amezaliwa na akaanza kuwa na degedege hapo hapo. Amezaliwa na degedege hapo hapo. Usifungue macho na kutafakarisha, endelea kutafakari. Ana degedege, wamempeleka hospitali mkoa wa Mbeya, imeshindikana, mpaka wakamtoa nje ya mkoa wa Mbeya. Yule mtoto anakuwa na kakamaa. Madaktari wakamwambia huu ugonjwa sio degedege. Maana yake madaktari wakashindwa kutibu. Siku moja nikapiga simu kwa mama yake. Nikampigia simu nikamwambia weka loudspeaker, nataka niombe. Wakati ninaomba, Huyu mtoto anapona. Nikaomba kwa nguvu sana kama nusu saa. Baada ya kuomba nikakata simu. Yule mama akapiga simu, akanipigia simu baada ya mimi kukata, akiwa analia. Akaniambia, Pastor, jana niliota ya kwamba umenipigia simu ukaniambia weka loudspeaker, alafu ukaanza kumwombea mtoto. Wakati ukiombea mtoto, ghafla nikamwona mtoto wangu amefungiwa kwenye chumba cha geti, chumba cha vyuma. Yaani maana yake kale katoto kadogo kalikuwa kameingizwa ndani ya chumba, alafu kile chumba kina geti cha chuma. Nilipokuwa nikiomba, ghafla zile geti, akaona geti katika maono yake, akaona geti zinafunguka. Alafu yule mtoto akatoka. Akambeba mtoto wake akasema, jamani mtoto wangu. Na baada ya hapo huyo mtoto mpaka leo hajawahi kukakamaa, hajawahi kuumwa tena. Maana yake nikagundua kumbe kuna mageti ambayo watu wanafungiwa, mageti ya vyuma katika ulimwengu wa roho. Wanaweka kule, alafu hawawezi kutoka, hakuna mtu anaweza kuwatoa. Lakini niko mahali hapa, Yesu anasema ninazo funguo za kuzimu, lakini anasema ninazo funguo za uzima. Maana yake ana funguo za kukutoa popote kwenye mateso yoyote, na ana funguo za kukuingiza katika uzima. Nyanyua mikono yako juu katika jina la Yesu. Kila chumba ulichofungiwa, kila chumba ulichofungiwa katika ulimwengu wa roho, ninakujia wewe chumba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila maneno uliyotamkiwa, iwe ni maneno ulitamkiwa kwa chakula, iwe ni maneno ulitamkiwa kwenye nguo zako, katika jina la Yesu, ikiwa ni nguo yako imekamatwa, ikiwa ni picha yako ikanenewa uharibifu, katika jina la Yesu Kristo, niko mahali hapa nikiamuru maisha yako yaachiwe, maisha yako yaachiwe katika jina la Yesu Kristo. Kila geti ziachie, kila kazi za giza ziachie, kila kazi za giza ziachie. Uwe huru. Bwana akuguse kwa nguvu zake. Bwana akuguse kwa nguvu zake. Bwana akuguse kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuweke huru. Furahia afya yako, furahia uzima wako. Kagua mwili wako. Yule ambaye amekuja mahali hapa, kagua. Kuna magonjwa ambayo mpaka uende hospitali, lakini kuna magonjwa unaweza kuangalia. Umekuja mahali hapa una uvimbe ambao unaweza kuugusa. Nyanyua nani uangalie, utakuta haupo. Angalia, kuna uvimbe umekuja nao, utashangaa haupo. Angalia, tafuta, utakuta haupatikani, umepotea. Uko mahali hapa ulikuwa huwezi kuinama, huwezi kufanya chochote. Fanya kile ulikuwa huwezi kufanya. Fanya, jaribisha, utaona. Kama sikio lilikuwa lisikii, ziba moja, angalia lile ambalo lilikuwa lisikii, utashangaa linasikia. Ziba lile zima, utashangaa lile bovu linasikia. Niko mahali hapa nawaambia, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Na leo hii kama una vidonda vya tumbo, kale maharage. Meno yameponywa, angalia. Yaani kuna yale magonjwa unayasikia kabisa, yakiondoka unajua.
Yes.
Kama Yesu amekuponya, nyoosha mkono.
Hallelujah.
Umekuja hapa na ugonjwa unaweza kuusikia na umeondoka, nyoosha mkono. Kama kuna ugonjwa umekuja nao unaweza kuusikia, yaani wakati unakuja hapo unausikia na sasa haupo, nyoosha mkono juu ili umshuhudie Bwana, wengine waone, wengine wajue.
Yes. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Panda hapa mara moja, mshuhudie matendo makuu ya Mungu. Kuna wale nyewe wengine wote mliokuja hapa msiondoke, usiondoke. Kama umekuja hapa usiondoke, wewe usiondoke.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Zunguka hapa juu. Yeyote ambaye umeponywa, umekuja hapa ni mgonjwa, Yesu kakuponya, njoo hapa juu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Na sababu ya kukuambia baki hapa.
Ametenda maajabu, ametenda,
Fanya haraka, fanya haraka, kimbia. Kimbia haraka haraka. Kimbia haraka haraka. Shuhudia matendo ya Mungu. Shuhudia miujiza ya Yesu. Shuhudia miujiza ya Yesu. Shuhudia.
siwezi kueleza. Ye Bwana ametenda, Bwana.
Pe maiki mara moja. Asante. Sema kwa kifupi kabisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kisa Mtisi, ni mwenyeji wa hapa hapa CBC. Toka nimefika saa 4 asubuhi leo.
Na ndo mara yangu ya kwanza kuhudhuria kongamano la mwaka huu. Nimefika kichwa kilikuwa kinaniuma sana na macho yalikuwa yakiniuma sana. Nikaenda kuchukua miwani mchana, nilikuwa nimeacha kwa mama mchungaji hapo. Nimevaa lakini kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Majira haya mchungaji anaombea hapa, akawa anataja baadhi ya shuhuda, nikachukua imani. Nikaambia kuanzia leo sitavaa miwani, kuanzia leo ninapona. Nilikuwa mwanga unanitesa sana, lakini ninaangalia taa zile, ninaangalia taa hii hapa, sioni maumivu. Mungu kaniponya. Amina.
Asante sana. Usiondoke, baki hapo hapo. Mpe mama. Tembeza maiki haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina shida, miguu yangu huwa inawaka moto lakini inatulia. Wakati tumeingia, wakati huu ilikuwa inawaka moto sana. Ndugu zangu niliotoka nao mkoa mmoja nikaambia naomba nikae. Yaani napata shida. Lakini wakati unaendelea kuongea tutapokea miujiza. Nimeanza kupokea nikiwa kwenye kiti kule kule. Namshukuru sana Mungu. Lakini jambo lingine, sisi tuliwahi sana kufika, tuliingia Jumatatu, lakini kwa lengo la kwenda hospitali ya Benjamin. Nilipofika hospitali ya Benjamin nikaambiwa na vidonda vya tumbo, halafu nitaomba mnisamehe, itabidi tu nizungumze. Halafu nina shida kwenye kibofu cha mkojo, kuna jiwe. Kwa hiyo namwamini Mungu kwa maombi haya sitaweza kwenda tena kufanyiwa operation.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati napewa taarifa ya kuja huku nilikuwa naumwa. Huu mguu ulikuwa unaniuma sana hapo kwenye goti. Lakini hata nyumbani niliogopa kuambia naumwa kwa sababu nilifikiri wangenirudisha usiende kwenye mkutano. Baada ya hapo nimefika hapa, tumeendelea na maombi na maombi mpaka sasa hivi nimepita hapa mbeleni sisikii maumivu kabisa. Nimeshapona, niko mzima.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nakuja Dodoma nilikuwa na dereva, kichwa kilikuwa kinasumbua sana, na hapa karibu na shingo pakawa panasumbua, panauma sana. Kwa nimekuja hapa kwenye maombi, wakati unaniambia, kwa sababu muda mwingi nilikuwa napata shida nikiwa nimekaa hapa nafanya hivi sana ili nisikie at least nafuu.
Weka maiki mdomoni.
Lakini nilipokuja kwenye maombi nasikia ni hata nikifanya hivi pameachia kabisa.
Asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Raymond Sixmund, na wakati ninakuja hapa leo, wakati tulipokuwa kwenye maombi tangu jana, nimeamka leo asubuhi nikiwa na maumivu upande huu kabisa. Nilikuwa natembea, hata kutembea kwangu nilikuwa natembea kwa shida. Nilikuwa nimepata maumivu, yani inakata hivi kama kichomi. Hata nilipokuwa nakaa nikinyanyuka, muda mwingine naamua kukaa. Lakini tulipokuja hapa nimepokea uponyaji. Lakini pia jambo lingine, mchungaji hapa ameongea swala la allergy. Mimi nilikuwa na allergy ya kutokula nyama. Nilikuwa situmii nyama aina yoyote. Lakini kipindi cha nyuma nilishaombewa nikaanza kutumia baadhi ya nyama na baadhi ya nyama nyingine nilikuwa, lakini nimeondoka na imani hapa kwamba hili tatizo limeisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi tangu jana asubuhi niliamka nikiwa mdhaifu sana sana. Hata jioni wakati wa karakana sikuweza kushiriki. Nilimwomba mkurugenzi mmojawapo nikasema naomba nipumzike. Nililala nikiwa mdhaifu sana, hata asubuhi nilikuwa mdhaifu, lakini katika maombi haya najisikia vizuri, Bwana ameniponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, Yesu ameniponya. Tangu nilivyoanza safari kutoka Dar es Salaam, nilianza kuumwa nikiwa bado niko kule. Nikamwambia Mungu mimi naenda Dodoma, naomba nikifika kule nipone. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa na tatizo la mgongo, nimenisumbua sana ndani ya miaka 4. Nimetumia dawa sana. Baadaye shida ikaja kwenye miguu. Asubuhi nikiamka siwezi kukanyaga chini wala kufanya kitu chochote. Kama ninataka kwenda kwenye huduma wakati mwingine nashindwa kwenda mpaka nitafute usafiri. Nilipofika hapa leo nikamwambia Mungu leo ni siku ya mwisho. Na nishakwambia sitaki niende Dodoma nirudi na miguu inanisumbua. Nataka niwe mzima. Ulivyoanza kuhubiri nikamwambia Mungu hii ni saa yangu ya kupona, nahitaji uponyaji. Jana mpaka naenda kubadilisha viatu nasema ngoja nivae simple, maana mguu ulijaa, kukaa muda mrefu nikawa nashindwa kutoka nje, nasema sitoki nje mpaka nisubirie muujiza wangu. Namshukuru Mungu sana, Yesu ameniponya.
Amen.
Tushuhudie haraka haraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia namshukuru Mungu. Nilikuwa na matatizo mawili. Jambo la kwanza nilikuwa na vidonda vya tumbo. Juzi wakati mnatangaza maombi ya masaa 24 nikawa nafikiria sana. Nikasema inabidi nipeleke jina kwa kiongozi ili niweze kupata chochote. Lakini nikajitia nguvu. Nikafunga masaa yote 24, lakini sijapata shida yoyote mpaka nikajikuta nina nguvu ya kuweza kuendelea tena na kufunga. Yaani nilipanga kwamba au na leo niongezee kufunga binafsi. Lakini pili, nilikuwa naumwa shingo upande huu hapa. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana takribani kama mwezi mmoja. Sielewi nimefanyeje. Lakini kupitia maombi haya wakati tunaombewa, kwa hiyo nikawa nafanya hivi kwamba angalia mahali panapouma. Kweli namshukuru Mungu, yani sasa hivi, yani hata shingo na uwezo wa kuigeuza vizuri. Namshukuru Mungu ameniponya vitu vyote viwili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa John George, natokea Dar es Salaam. Mimi wakati nakuja hapa nilikuwa nina tatizo la sikio. Sikio lilikuwa linaziba kwa wakati fulani, hasa nikiwa nimekaa kwenye spika kwa muda mrefu. Kuna wakati mpaka nilikuwa nafanya kuliboost na pindisha pindisha taya au napiga miayo ile ya kujilazimisha ili sikio liachie. Lakini baada ya maombi, wakati mtumishi anaongea, nilikuwa nimekaa pale nikasikia kama sikio linachokonolewa hivi kama na njiti. Nimekuja hapa alivyosema kwamba angalia sehemu yenye shida, nikaliziba kwa huku, alafu nikaja nikaziba huku, nimesikia kama yote yanafunguka hivi. Sasa hivi ninavyoongea nahisi kama ndo linalosikia vizuri kuliko lingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami pia ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, amenitendea matendo makuu. Tangu nimejifungua huyu mtoto, nilipata shida ya kujigongesha kwenye chuma ya kitanda kichogo. Kwa wanawake wanafahamu kuna hali fulani nilielekezwa. Sasa nilipomaliza ile kazi, kushusha kichwa nikajigongesha kwenye ile chuma. Sasa nilikuwa kila nikienda hospitali ninaambiwa kwamba hiyo hali itaondoka kadiri siku zitakavyozidi kuendelea. Nilikuwa nikikaa, kuna mshipa yani wa shingo karibu na sikio, ukianza kuuma unakaza kana kwamba hata nikishika namna hii nasikia maumivu kichwa kizima mpaka kwenye mkono huu. Lakini maajabu niliyoyaona ni kwamba nimesogea tu hapa mbele, na hiyo hali nilikuwa naisikia kwa leo. Niliposogea hapa mbele, hiyo hali imeacha, wapendwa. Yaani kila nikishika sisikii maumivu. Lakini jambo lingine, nina shida ya vidonda vya tumbo. Tuseme nilikuwa na shida ya vidonda vya tumbo. Sasa nimetoka kula chakula, nikawa nahisi tayari tumbo linachoma choma. Nimeketi kwenye kiti. Mtumishi wa Mungu aliponiambia hilo, nikachukua imani nikasogea mbele. Wakati anaomba nikahisi maumivu kama yanaongezeka. Mwishoni akaenda yakakata moja kwa moja. Sina maumivu tena nayo yasikia. Jamani, Mungu anaweza.
Haleluya. Namuinua Mungu mwenye nguvu. Nilikuwa nimetoka hapa WWK kwenye mkutano. Nimerudi, nimetoka ibadani, mtoto alikuwa amejisaidia. Naenda kwenye gari kumbadilisha, ghafla nikashangaa mguu umegeuka. Yaani uligeuka wenyewe tu. Kageukia upande wa huku. Nikajikuta maumivu makali, nikaita Yesu. Yaani sijamaliza kuita, mguu ukageuka wenyewe. Nilikaa kwa maumivu, nikawa nimechomwa sindano za maumivu, lakini mguu ulikuwa hauachi kuuma. Nimepewa dawa nitumie, bado mguu ulikuwa unauma. Nikisafiri siwezi kukaa siti ya pembeni, inabidi nikae huku ili miguu ninyoshe. Nimekuja mguu umeniuma sana, lakini bado najitia moyo. Nimekaa pale bado nasikia maumivu ya mguu. Nimekuja hapo mbele nikasikia mguu una sheki sana, yani unatetemeka. Basi nikaendelea kusema Mungu niponye, maana mimi naimba kwaya, nashindwa hata kuimba kwa lakini bado napanda kumwimbia Mungu. Lakini nashindwa kufanya huduma kwa muda mrefu kwa sababu mguu unanisumbua. Wakati mwingine unaweza ukapewa hata nafasi ya kusema neno na watu, Nashindwa, mguu unanisumbua, lakini namtukuza Mungu aliyeniponya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Faraja Msigwa. Wakati nakuja mahali hapa wiki za nyuma nimeumwa sana. Nilikuwa na tatizo la mgongo. Nimeenda Ikonda wamenipima, tatizo halikuonekana. Namshukuru Mungu toka nafika hapa siku ya kwanza mimi nilifunguliwa toka siku ile ile nikawa mzima. Leo walivyosema nipite mbele kuombewa, mwenzangu ambaye nimetoka naye akasema wewe unayesumbuliwa mgongo nenda kaombewe. Nikasema mimi mgongo umeshapona, ila Mungu kanikumbusha kwamba pita mbele uombewe kwa ajili ya watoto wako. Nimepita mbele hapa kuombewa kwa ajili ya watoto wangu. Nimesikia sauti nasema mimi ni Mungu niliyezunguka kote. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Napenda kulitangaza jina la Yesu kwamba Mungu wetu ni muweza. Mimi nilipata ajali pale Tip Top Manzese, nikalazwa Moi Muhimbili 2010, nikavunjika huu mkono, lakini nikiwa bado ndani ya neema ya wokovu. Maana nilikuwa nimeokoka na kubatizwa katika maji mengi, Mungu akaendelea kunitumia, nikawa nahubiria watu na kuombea watu wanaponywa. Lakini nalitia jina la Bwana Mungu aliye hai. Pia nikaanza na utunzi wa nyimbo na ukariri vitabu Mwanzo hadi Malaki, Mathayo hadi Ufunuo na utunzi wa nyimbo. Sasa hivi nimeanza kwa flash na nyimbo 3. Haleluya. Naomba Mungu wetu wa mbinguni kila mmoja yani ategemee kwamba Mungu wetu anaweza na amuone Yesu kwa yeye ni wa thamani katika maisha yake aliyempokea kwa Bwana Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Yesu na sitamwacha kwa sababu yeye ni wa thamani. Mungu wetu ni muweza, Mungu wetu anaponya. Mungu, na pia baada ya ile ajali kuvunjika mkono na ni akili ilistuka, nikapelekwa Mirembe nikaa miaka 3, lakini pia na dozi yangu ya asubuhi na jioni, lakini simwachi Yesu. Na hali katika maombi yaliyotangazwa kwamba kuna maombi ya mfungo ya masaa 24, lakini mimi nikajitahidi nikafunga asubuhi mpaka jioni, wenzangu wengine wakaendelea mpaka siku ya kesho kwa sababu na dozi ya usingizi, nikala jioni na kazi ya kumsifu Mungu. Mungu wetu anaweza, hakuna jambo linaloshindikana kwake, na ninamwamini na namtumainia. Haleluya. Amina.
Haleluya.
Msiongezeke tena kwa sababu muda.
Mimi naitwa Pastor Shangwe, natokea jimbo la Kilimanjaro Kusini. Mimi nilikuja niko mzima, nilikuwa na shida ya jicho hata hivyo, lakini ikawa limepona. Lakini nimekuja siku ya kwanza, ya pili, niko salama tu, lakini leo niliumwa kiumwa ambacho hata wakati wanapandisha kiti cha enzi mimi sikuweza. Ilibidi nitoke. Maumivu makali sana. Na jicho halitaki kuangalia mwanga, lakini namshukuru Mungu. Nilivyorudi mara ya pili, nilirudi nimechelewa, nikakuta ndio wanamalizia, nikakaa pale. Nikamwambia Bwana, niko uweponi mwako. Naomba jicho langu lione na nisisikie maumivu tena. Kweli namshukuru Mungu, walivyoita njoni mbele, nilitoka. Baada ya kuombewa naona sasa hivi na jicho linaona hata mwanga kila mahali. Na kingine, ili shetani anizuie hata nisishuhudie, nikashikwa na tumbo la kuharisha ghafla. Yaani si mnajua kuharisha jamani. Yesu alikuzuia na mpaka sasa hivi siharishi tena. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, toka nimekuja fizi zilikuwa zinauma, sikuelewa shida ni nini. Lakini nilivyopita hapo mbele, yani nilikuta zimeachia ghafla, hakiumi chochote. Na nilipita kwa sababu ya kuombea wazazi wangu. Baba yangu anasumbuliwa miguu. Sasa nashangaa na mimi nimepokea uponyaji wote, sikuwa na lengo la kusema nipone mimi. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi kuna kitu ambacho kimenifanya nije nishuhudie na mimi, kwa sababu nimeona sio kawaida. Jana wakati tuko kwenye maombi hapa, mimi nilikuwa nasikia miguu inatetemeka sana. Nikawa najikaza kwamba kwa nini miguu inatetemeka au ni mimi mwenyewe. Basi lakini ikawa inaendelea kutetemeka. Sasa mimi na mtoto mwenye ulemavu. Jana mchungaji nikashangaa wakati maombi yanamalizikia, Akasema hata yule mtoto mwenye utindio wa ubongo Mungu amemponya. Mimi pale nikasema huyu ni mtoto wangu, mbona hii haijaingiliana? Yaani nikawaza tu kwenye haraka. Nikasema huyu ni mtoto wangu. Sasa leo nimetoka hapo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mtoto wangu. Hiyo story ambayo ukaisema kuna mama mmoja alizaa mtoto akakwambia mtoto wangu sio ameona amefungiwa mahali, ni kitu ambacho picha nilishawahi kuiona. Na hiyo story ambayo ulikuwa unaelezea nikawa naona kabisa ni mtoto wangu. Kwa mimi binafsi siko naye hapa, yuko da, lakini naamini kuna kitu Mungu amekifanya. Mungu apewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa majina naitwa Veronica Minieli, nimetoka section ya Naberera Simanjiro. Na mimi nilipokuja hapa wiki mbili zilizopita nilikuwa nimeugua sana tumbo mpaka nikalazwa hospitalini, na madaktari waliniambia kwamba nina vidonda vya tumbo, na wakaniambia usiache muda wa kula upite. Bwana asifiwe. Lakini namshangaa Mungu, kwa haya masaa 24 sijasikia tumbo likiwa na shida yoyote wala sikuwa na njaa yoyote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, Mungu ni mwema. Nashindwa nimwambie nini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada binafsi, kumtafuta Mungu binafsi. Mimi leo nimeachwa na gari kwa sababu ya maamuzi yangu. Nimeamua kumtafuta Yesu. Mbinguni kila mtu ataenda kibinafsi. Nimeacha kabisa gari, nimekuja na gari ya private hapa. Mimi natokea Arusha Kati, Ngaramtoni, kanisa la NBC, nani chuo cha Biblia NBC chini ya mchungaji Charles Kinku. Yaani kuja kwangu hapa ni changamoto, lakini kwa nasikia mzigo niende. Alhamisi hela zikaibiwa zote, lakini bado nasikia tu niende. Leo nakuambia mtu wa Mungu, mimi nimepokea, yani nashindwa kusema. Tatizo la mchungaji aliloongelea hata na mimi sitasema, lakini nimepokea muujiza. Na huu muujiza huu, Bwana Yesu asifiwe. Na muujiza huu imetegemea na maamuzi niliyochukua. Nimesema mimi nitamaliza ibada hapa na mkesha nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitajali gari imeniacha, nitazidi kumtafuta Mungu kibinafsi mimi mwenyewe, na nitashawishi wengine na kushuhudia, maana mimi ni mwinjilisti, nashuhudia habari njema. Nimepona kabisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu. Huyu mwanangu kwa sasa ana takriban miezi 6. Na nilipojifungua, alipotimiza siku 3 akawa amepata tatizo la manjano. Siku ya 4 ya 5 ikabidi awekwe kwenye mashine. Alikaa mle kwenye mashine takriban siku 8. Baada ya hapo tukawa tumeruhusiwa. Tukarudi naye nyumbani. Basi tukawa tunaendelea kumlea, lakini sasa tumbo likawa linamsumbua kila wakati. Nikaa nikiwaendea madokta wanajaribu kuniambia kwamba labda ni tumbo la uchanga, kwa sababu watoto wadogo huwa kuna muda matumbo ya uchanga yanawasumbua. Lakini mimi nikaa naona ile mbona sio, yaani haziwezi kupita siku 2 mtoto yuko sawa. Labda siku ameamka asubuhi yuko sawa, jioni lazima utahangaika naye. Sasa wiki moja iliyopita nyuma, kabla hatujaanza safari ya kuja huko, nimempeleka kwa dokta wa watoto, maana alikuwa ana homa kidogo. Nikaenda kuonana na dokta pale Ifakara, Morogoro Kusini. Nilivyoonana na yule dokta, ile nafika tu akaniambia, we dada, huyu mtoto ana shida gani? Kabla hata hajaniuliza wala hata hajamshika, amemtazama tu. Nikamwambia dokta, mimi huyu mtoto nimekuja ana shida ya tumbo. Akasema hapana, naomba niambie shida ya huyu mtoto nyingine ni nini? Nikamwambia lakini dokta, kwanza kabisa huyu mtoto saizi ana takriban miezi 6, hajakoma shingo wala hajaweza hata kushika kitu chochote. Katika stage ya kukaa ndo kabisa hajaweza kufanya kitu chochote, yani bado ni kama mtoto mchanga. Akaniambia alipata shida gani, nikaa nimemwelekeza kwamba alipata manjano. Akamchukua akamcheki, akaniambia kwamba huyu mtoto ubongo wake umeathirika.
Nikamuuliza dokta, umesema? Akasema mtoto ubongo wake umeathirika, kwa hiyo na hizi shida unazoziona, labda anakuwa na homa za mara kwa mara au tumbo linamsumbua mara kwa mara, yani kuna mawasiliano yanatoka kwenye ubongo yanashuka yanaingia ndani ya mwili, yanaenda kuvuruga hadi mmeng'enyo wa chakula. Mtoto anakuwa analia kila wakati na anakuwa anapata shida sana, na hata katika ukuaji wake hatakuwa vizuri. Kama stage ya kukaa labda anaweza akaja kukaa na mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu, kutembea anaweza kutembea akiwa na miaka 3 au miaka 2 na nusu. Nikamwambia dokta, unachoniambia uko serious? Akasema ndio. Basi nikajipa amani ya moyo pale, akawa amenipa tu dawa ya kutuliza tumbo, nikaondoka nikarejea nyumbani. Basi siku ya pili ikawa ni Jumapili, nikahitaji nimwelekeze mchungaji wangu, lakini ana mambo mengi kwa ajili ya maandalizi ya safari, nikaa nimekaa kimya. Moyoni nikaa nawaza sasa Mungu itakuwaje? Na inatakiwa niende Dodoma na mtoto yuko hivi, lakini nikajipa moyo nikasema nitaenda. Usiku siku ya tarehe 13, maana sisi tuliingia tarehe 13, hata mume wangu nilikuwa sijamuelekeza. Usiku wa tarehe 12 kuamkia tarehe 13 nikamwelekeza kwamba nilivyoenda hospitali niliambiwa hivi na hivi na hivi. Akaniambia uko serious? Nikamwambia ndio. Akasema kwa hiyo safari ya Dodoma unaendaje? Nikamwambia hiyo haina shida, Mungu mwenyewe atafanya. Tukaondoka tarehe 13 tukapanda gari. Tumekuja tumefika Morogoro, mtoto akaanza kupata joto. Nikaa nimebeba panado mle nikampatia. Tukatoka pale tumekuja tumefika hapa. Usiku mtoto akachemka na akanalia. Kulivyokuta asubuhi tukampeleka hapo hospitali ya umu chuoni. Tulivyompeleka hapo kuna baadhi ya vipimo wakawa wanataka wamchukue, lakini mimi baadaye nikaona hivi vipimo, moyo ukagoma. Nikaa nimemwomba yule nesi kwamba hivi vipimo naomba uniandikie na hizi baadhi ya dawa naomba unipatie. Wakawa wamemchoma na sindano, ila hivi vipimo niandikie, nitaenda kuvifanya nyumbani. Basi ikafika siku ya semina tukaanza. Usiku wa kuamkia jana mtoto aliamka majira ya saa 8. Kasumbua sumbua kufika saa 9. Mtoto alilia kilio ambacho nadhani waliokuwa mabweni ya upande wa hapa walikuwa wanamsikia mwanao alivyokuwa analia. Ilivyofika saa 11 tukamrudisha pale hospitali. Kufika pale tukawaelekeza na kwamba tushapata huduma hapo kwao. Wakasema sasa hii shida hii nendeni rufaa. Hapa sisi hatuwezi tukampa dawa ya aina yoyote kwa sababu ni kama dawa za maumivu na sindano alishatumia, kwa hiyo mpelekeni. Tukarudi na mchungaji wangu tukajiandaa, tukaongozana na dada mmoja tukafika pale. Kweli tukafika kabla hata saa 12 haijatimia. Tulivyofika pale, Mungu ni mwema, tukaingia moja kwa moja tukaandikisha pale. Bahati nzuri dokta watoto akawa yupo. Tulivyofika pale nikaanza kumpa maelezo, naye akawa ananihoji. Nikaeleza hali halisi, akaniambia dada, mwanao ana shida ya ubongo, ameathirika ubongo. Ina maana hayo manjano yamemwathiri ubongo. Nikamwambia je, itakuwaje kwenye makuzi yake? Akasema watoto ambao huwa wanapata hiyo changamoto huwa wanakuwa kwa shida sana, na hata ukuaji wake atachelewa sana, na kama swala la kulialia atakuwa analia hivyo hivyo, na yani atakuwa anapata zile homa za mara kwa mara, maana inaonekana kama kinga zao za mwili ziko chini. Basi baadaye akaniambia hebu nichukue kwanza kipimo cha damu. Akachukua kile kipimo cha damu akapima, akasema damu yake iko salama, mtoto tumbo hana tatizo lolote. Lakini ukimwangalia mtoto ni anajinyonga tumbo. Yaani tatizo kubwa kwa mimi nikimtazama hivi inaonekana inatoka tumboni. Akaniambia tumbo halina shida, ila athari kubwa inatoka katika ubongo wake. Basi akaniambia kwamba hapa cha msingi sana utakaporudi kazingatie mazoezi. Wewe unampeleka pale hospitali anafanyiwa mazoezi, lakini kama ni kimakuzi atachelewa sana na hali hiyo itaendelea kuwa hivyo. Lakini nilijitia moyo nikarudi naye hapa, na kwa sababu ndio hivyo, jana nilishindwa hata kukaa hapa ibadani, nilikuja nadhani nilikaa kama dakika 15, na kuna karatasi nilileta, nadhani kuna mchungaji nilimpatia ile shida ilikuwa ni hitaji la mwanangu. Lakini namshukuru Mungu, leo asubuhi niliamka nikamwambia Mungu, wewe mwenyewe ndio uliyenileta huku, na haya majibu ndio waliotoa madokta, Na wameniambia kwamba hamna matibabu yoyote ambayo yanaweza yakarekebisha ubongo wa mtoto. We mwenyewe ndio utakayejua. Nashukuru nimehudhuria ibada salama, hajanisumbua, na pia nashukuru Mungu. Ninaamini kwamba haya maombi ambaye Mungu ametumia mtumishi wake, mwanangu amepokea uzima.
Asante sana. Ngoja niwaonyeshe kitu. Nani amepona hapa wakati alikuwa anasikiliza huko? Nani amesikia wakati hao wanashuhudia amepona akiwa huko? Nyosha mkono wako juu hivi. Umeshaona? Usimuona? Tunyanyue mikono juu tumshukuru Mungu kwa ajili ya hao watu. Mlete na mtoto hapa tumwekee mikono. Tumshukuru Mungu, alafu tamaliza tukiwa hapa hapa. Mshike tu Pastor Mwita tu. Nyosheni mikono kwa huyu mtoto. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mazingira ya miujiza. Huyu mama amekuja nyumbani mwako, amekuja nyumbani kwa Mungu, amekuja kwa Baba. Katika jina la Yesu tunaweka mikono hii juu ya huyu mtoto katika jina la Yesu, tukiomba uponyaji juu ya ubongo wake, ponyaji juu ya mwili wake, kwamba Bwana ukamponye sasa, kwamba Bwana mtoto akawe mzima katika jina la Yesu. Jana ikawe mara ya mwisho ya mahangaiko yako ya hospitali, kinga yake ikapande, ukamponye. Malaika zako wakae naye, wakamwangalia usiku na mchana, makuzi yake, kila kiungo katika mwili wake kikakaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu, kila ugonjwa umeshindwa, manjano ameshindwa, madhara ya manjano ameshindwa, madhara ya manjano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shingo yake ikakamae, kila kiungo kikakamae katika jina la Yesu. Sante kwa sababu ya uzima, sante kwa sababu ya uponyaji, sante kwa sababu ya uzima, sante kwa sababu ya uzima, sante kwa sababu ya uzima, sante kwa sababu ya uzima. Uzima wa Kristo, uzima wa Kristo, uzima wa Kristo. Sante Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa ishara na miujiza iliyofanyika katikati ya ukumbi huu. Sante kwa sababu ya watu wako. Wako wengine watarudi nyumbani kupima, magonjwa yao hayatakuweko tena, misiba yao haitakuweko tena, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Wale wa kwenda hospitali mtaenda kupima, mtakuta mko shwari kuu, uzima tele. Msisahau kuandika shuhuda zenu kwa mkurugenzi, ili Bwana matendo aliyoyatenda kwako watu wengine wapate hizo taarifa zake. Kuna miujiza mingine mnaenda kupima hospitali mtakuta shwari kuu, shwari kuu kabisa. Hapa tulikuwa tunashuhudia ile magonjwa ambayo umekuja unasikia at least unaweza kujipima. Tunataka mkakague hospitali, mtaenda hospitali mtakuta matokeo tofauti. Andikeni hizo shuhuda katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kama mhubiri wa Injili, nikisimama mahali hapa kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ninafunga kongamano hili la kitaifa la DMS katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Furahia miujiza, furahia ishara, furahia maajabu, furahia wema wa Bwana.
Mkienda nyumbani, Bwana awabariki mashamba yenu, biashara zenu, watoto wenu na kila kilicho chenu. Bwana akawape mema katika jina la Yesu.